Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ibwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ikiwa kwa sasa tunafahamu ni kipindi cha dirisha dogo la usajili kupitia klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoka kwa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali. Siku ya leo wameweza kutangaza hali ya hatari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa maana kwamba wanakwenda kutetemesha dunia. Simba Sports Club wanakwenda kufanya jambo kubwa, jambo ambalo litaweza kuleta furaha kwa wanamsimbazi wote nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima, kwa wale wote ambao wanaifuatilia klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba wanakwenda kulipua bomu, yani wanakwenda kumtambulisha mchezaji wa viwango vya CAF, mchezaji mwenye CV ya kuweza kucheza michuano ya kimataifa ya CAF. Kabla ya kuendelea mbali, e bwana, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, hebu nenda eneo la kulike video hii, kabonyeze neno like, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani? Nenda eneo la comments ka comment, utakuwa umetisha kindakindaki kuungana na familia wana Msimbazi wenzako popote pale waliopo duniani. Kwa hiyo kwa upande mwingine comment, utakuwa umeungana na wanasimba wote duniani. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo Simba wanakwenda kumtambulisha mchezaji. Kila mtu anajiuliza ni mchezaji gani huyo ambaye Simba wanakwenda kumtambulisha siku ya leo. Sasa ndani ya Top 5 Media utakwenda kuzijua sajili ambazo Simba mpaka sasa wameweza kuzikamilisha na zile sajili ambazo Simba walikuwa wakifanya maongezi. Kwa hiyo mmojawapo huenda siku ya leo akalamba dili akamwaga wino ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii ndio orodha ya wachezaji wanne ambao walikuwa wakiwindwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mmojawapo siku ya leo atakwenda kumwaga wino ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ni Byaruhanga Bobosi, raia wa Uganda kutokea Vipers. Byaruhanga Bobosi ni miongoni mwa kinda ambao wanafanya vizuri katika eneo la kiungo. Simba ikumbukwe kwa sasa viungo wao ni Mzamiru Yasin pamoja na Sadio Kanouté, na Simba waliweza kula kiapo kwamba eneo la kiungo watakwenda kuliboresha katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo huenda Byaruhanga Bobosi, mchezaji mwenye sifa ya kupiga makombora, kupiga mashuti, huenda siku ya leo akamwaga wino ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na Byaruhanga Bobosi, mchezaji mwingine ni Victor na Adebayo, ambapo ikumbukwe baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba walielekea kule nchini Morocco kwa ajili ya kufanya maongezi na kikosi cha RS Berkane. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu dili lake limekamilika. Kwa hiyo huenda Simba siku ya leo wakamtambulisha Victor Adebayo, raia wa Nigeria, ambaye kwa upande mwingine hana furaha na maisha na kikosi cha Berkane. Lakini ikumbukwe baadhi ya sajili ambazo zinasadikika kukamilika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni hizi mbili, yani Luis Jose Miquissone, ambapo taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu alikubali kupunguziwa mshahara ili kujiunga na klabu ya soka ya Simba na alivunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly. Hii yote ni kutokana na kutaka kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kile kinachodaiwa kwamba Al Ahly waliweza kumsaliti kwa yale malengo ambayo waliweza kumwekea, basi hakuyafulfill, yani kuyatimiza. Kwa hiyo mchezaji huyu za ndani kabisa huenda siku ya leo Miquissone akatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na habari ya Miquissone, mchezaji mwingine ambaye Simba walimsaka kwa udi na uvumba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Lobi Manzoki, ambaye kwa upande mwingine kuna taarifa ziliripoti kwamba mchezaji huyu kwa sasa yuko nchini Tanzania akikamilisha dili lake la kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo za ndani kabisa mshambuliaji raia wa Afrika ya Kati ambaye alikuwa nchini Uganda, za ndani kabisa kocha Roberto Oliveira Robertinho ndiye ambaye ameweza kumconvince ama kumshawishi zaidi mchezaji huyu kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda siku ya leo Simba wakamtambulisha Cesar Lobi Manzoki kama mshambuliaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne. Nenda eneo la comments ka comment katika hao wanne, je, Simba wamtambulishe yupi katika wachezaji hao wanne? Nenda eneo la comment ka comment, Eza Bobosi, Manzoki, Miquissone ama Adebayo. Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.